Naitwa Omega Ngole, ni mkuu wa mawasiliano Bodi ya Mikopo. Huyo mteja wetu ambaye ni mtumishi wa TANESCO Biharamulo, ni kweli alituandikia barua kwamba amekatwa kimakosa, lakini baada ya kupokea barua yake miaka miwili iliyopita tulimjibu kwamba ili tukurudishie fedha zako hatuwezi kukupa cash, tuletee namba yako ya benki, akaunti na jina na taarifa zako nyingine. Hakuwahi kuleta mpaka juzi meneja wetu wa Mwanza alipomkumbusha kwamba pamoja na malalamiko yako, kumbuka tulikuandikia barua miaka miwili iliyopita utupe taarifa, hujawahi. Nikwambia amezileta jana. Kwa sababu tunashughulika na malipo yake. Lakini kilichotokea kwa huyo tulipeleka bili ya mnufaika wa kweli ambaye ameajiriwa TANESCO, lakini mwajiri rafiki kulitokea tatizo la mawasiliano ndani, akagundua akasitisha yale makato. Lakini tumeshaongea na mwajiri wake, wameshagundua tatizo kwa upande wao lilitokea wapi na lilisharekebishwa. Labda nitoe utaratibu wa urejeshaji wa mikopo. Mwajiri baada ya kuajiri mhitimu wa shahada au stashahada kwa maana ya degree au diploma, anapaswa kufanya kitu kimoja tu, kuleta kwetu orodha ya waajiriwa wake wapya, na anapaswa kuleta kwetu ndani ya siku 28 baada ya kuajiri. Ikishafika kwetu sasa, hiyo orodha kwetu inatakiwa ije na majina kamili ya mwajiriwa wake mwenye degree au diploma, majina ambayo aliyatumia akiwa chuoni, namba ya kidato cha 4, chuo alichosoma na mwaka aliomaliza chuo. Kwa hiyo orodha ikija na taarifa hizi, sisi inatuwezesha kubaini mnufaika halisi. Sawa eh? Badala ya kuleta jina tu, ukituletea jina tu mtu anaitwa John Michael, tuna John Michael wengi ambao walinufaika na mikopo. Sasa ni John Michael yupi ambaye wewe umemwajiri ambaye ni mnufaika wa mikopo? Kwa hiyo moja inatokea kuna baadhi ya majina yanafanana. Majina yanafanana, jina la mfanyakazi kwenye taasisi au kampuni fulani linafanana na jina la mnufaika ambaye sisi tunamtafuta na kumdai. Sasa ikitokea hivyo, tumepeleka bili ya mtu anaitwa John Alex Masawe. Kumbe John Alex Masawe yule ambaye sisi tunamdai sio huyo ambaye anafanya kazi kwenye kampuni hiyo. Taarifa zilikuja nusu. Na ikibainika hivyo tunarekebisha na kumrudishia fedha zake. Lakini wito wetu kwa waajiri, wakileta orodha walete orodha yenye majina, namba ya mtihani ya kidato cha 4 ambayo kila mtu anayo ya kwake. Sisi kwetu tukiangalia namba ya mtihani ya kidato cha 4 ya John Alex Masawe wa kwanza, tunasema huyu ndio tunayemdai, na sio labda John Alex Masawe yule ambaye namba ya mtihani ya kidato cha 4 ni nyingine, sio yule ambaye tunamdai. Kwa hiyo kujibu swali lako, kuna wakati majina yanafanana kati ya yule tunayemdai na jina ambalo lipo kwa taasisi au kampuni fulani. Ya pili, kuna wakati watu ambao hawaaminiki, sio waaminifu, wanashare vyeti. Mimi nimemaliza kidato cha 4, nikaamua siendelei na masomo, nikaenda kulima, nikakupa cheti wewe, ukaenda sekondari, ukaendelea kidato cha 6, ukafika chuo kikuu. Tumeelewana eh? Chuo kikuu tukakukopesha. Mimi ambaye niliamua nisiendelee na masomo, nikaajiriwa kama dereva sehemu nyingine. Bodi ya mikopo imekuja ikakuta bana, huyu mtu tulimkopesha chuo kikuu, wewe unasema sijawahi kufika, ni dereva tu. Kumbe cheti chako alitumia mtu mwingine akakopa akaendelea. Sasa vyeti vyetu hivi ni hilo ni kosa la jinai na kuna vyombo vingine vya sheria vitafanyia kazi. Lakini ni muhimu sana kila mtu atumie cheti chake na hakikisha cheti chako hakitumiki na mtu mwingine. Tumeshapata matatizo kama hayo, na ikibainika tunachukua. Tumeongeza kasi sana na nguvu ya kukusanya mikopo iliyoiva. Hii tunalisema sana.
Miaka minne mitano iliyopita tulikuwa tunakusanya shilingi bilioni 2 kwa mwezi. Sasa hivi tunakusanya kati ya bilioni 15 mpaka 17 kwa mwezi. Na tukikukuta wakati wa kufanya kaguzi zetu kwa waajiri na kwenye taasisi za kibiashara, wengi tunawakuta tayari ana adhabu ile ya penalty ambayo hakuilipa kwa sababu ya kukimbia kimbia. Tumeanza mazungumzo na wenzetu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa na wadau wengine. Kwa hiyo tunaamini katika miezi michache ijayo tutakuwa na tumeboresha sana kiasi kwamba popote ulipo, uwe kwenye umejiajiri, uwe kwenye sekta binafsi, kwenye taasisi ya umma, tutakupata. Wito wetu sisi, mnufaika asikimbie, kwa sababu tutampata popote pale alipo. Na kwa kweli sisi tumeajiriwa kufanya kazi hiyo, tutakuwa hatuitendei haki hata mwajiri wetu ambaye ni serikali, kama tumepewa kazi ya kukusanya fedha ambazo serikali ilizitoa na kuwahudumia wanafunzi alafu tusifanye. Kwa hiyo tutafanya, na tunawakumbusha wale wote wanaonufaika na mikopo kujitokeza mapema kabla miezi 24 ya grace period. Unafahamu kwamba mnufaika wa mkopo baada ya miezi 24 tangu ahitimu anatakiwa kuanza kurejesha. Baada ya hapo atakutana na adhabu. Sasa ili kuepuka adhabu wajitokeze mapema, na tunaonufaika kama 14,000 hivi ambao wamejiajiri wanalipa taratibu wao wenyewe. Hii dhana ya kazi nadhani inabidi tubadilishe mindset. Sawa, tubadilishe fikra. Sisi tunakukopesha ili upate ujuzi chuoni na maarifa. Tunao watu waliomaliza kama nilivyosema kama 14,000 hivi, wamemaliza masomo, hawajapata kazi, hawajaajiriwa, lakini wanatumia ujuzi na maarifa walioyapata kwa sababu wamewezeshwa kusoma chuo kikuu kupata kipato, na wanatumia hicho kipato wanachokipata kurejesha. Kuna mwingine amemaliza chuo kikuu, amesoma shahada ya ualimu, anafundisha tuition, anarejesha. Kuna mwingine amemaliza kilimo. Kwa hiyo tumia ule ujuzi uliopata kwa sababu ulikopeshwa ukapata ujuzi, kupata kipato na urejeshe.